Hivyo huyu mtu mvivu, angalia madhara ya mtu mvivu. Anasema hivyo umaskini wake huja kama mnyang'anyi na uhitaji wake wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotovu. Kuna kauli nyingine za ajabu, mtumishi wa Mungu. Aliyekupa wewe ndio atakayenipa mimi. Wacha uvivu.
Eti uvivu acha.
Hayo ni maneno ya kiuvivu, ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Hizo ni sababu za kiuvivu.
Baada atanipa mimi
Aliyekupa wewe ndio atakayenipa mimi. Hizo ni dalili za uvivu.
ya za uvivu kabisa. Mungu ashushi pesa, Mungu anahitaji mtu mwenye bidii. Baada muunga mkono
Bidii. Ashushi pesa, anataka kumuona mtu mwenye bidii.
ashushi.
Ndio amesema hivi, mkono wa mwenye bidii hutajirisha, bali mkono wa mtu mvivu huleta umaskini.
Ndio maana hata mataifa mbalimbali nje huko watu wanapokuja na mbinu zao, pesa zile ambao tunasema za haraka haraka tunazipenda ndo zinaharibu taifa letu tena. Vijana wengi wanakufa.
Zinaharibu. Vijana hawataki kazi,
Kwa hiyo zinazokuja hizo pesa wanazikimbilia tayari, afu hao watu wanakuja na namna zao kwa ajili ya kuua taifa.
kuua taifa. Kwa mfano sasa hivi tukiangalia wimbi kubwa la uharibifu kwa vijana, ili wimbi limetawala sana, na kadiri wimbi lilivyotawala ndivyo vijana wanavyopotea.
Sana.
Kuna kijana anataka hela ya haraka.
Wanapozidi kupotea.
Mungu alikuumba tangu mwanzo, alishakuwekea package ya utajiri. Ni wewe tu ukae kwenye nafasi, kwa sababu mtumishi wa Mungu, siamini kama mfereji umepita hapa.
Ni wewe kwenye system unatakiwa.
Kama usipotengenezea mfereji, maji hayawezi kuja kwako, hayapiti.
Hayapiti kabisa. Lazima utengeneze mfereji.
Anasema mtu asiyefaa kitu, maana yake hawa sasa wavivu hawa ndio wanaonyosheaga watu vidole.
Unakuta anaenda kijiweni, anazungumzia watu wanaofanya kazi, yani wanakaa wanajadili tu watu wanaopambana.
Mwenzako, kijana mwenzako anapambana, Yaani wewe umekaa kijiweni ni umbea. Umbea tu.
Unaona?
Fulani amepata wapi hizo pesa? Ni Freemason. Sio Freemason.
Mwenye bidii ya wenye bidii
Mawazo ya wenye bidii. Tunakazia hapo, mtumishi wa Mungu.
kabisa.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Wewe umekaa kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni ni umbea. Ni kugongeana sigara tu, sigara, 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 sigara.
Basi
Kesho unataka uwe tajiri. Utakuwa tajiri wapi?
ni ngumu sana, haiwezekani tu kwanza.
Mnawanyoshea watu vidole. Ameninyima msaada. Ulikuwa wapi? Kila mtu ana nafasi yake. Na sisi tunawaombea katika jina la Yesu. Waliofanikiwa waendelee kufanikiwa.
Katika jina la Yesu Kristo
Maandiko yanasema ya kwamba aliye nacho kile kidogo
ataongezewa,
ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo alichonacho ananyang'anywa.
hata kile kidogo na anyang'anywa.
Mwenzako ana bidii. Nasema kwa jina la Yesu, vijana wote wenye bidii waendelee kuongezeka, waendelee kustawi, biashara zao zistawi, kampuni zao zistawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Oh, katika jina la Yesu. Oh, Bwana akaziongezeke na kustawi zaidi katika jina la Yesu. Bwana, ili uvivu.
Na tunatangaza yoyote aliyesimama kunyoosha vidole, atakayekiri mabaya juu ya vijana ambao wako tayari kupambana kwa ajili ya kuitengeneza kesho yao, na si kwa ajili ya kesho yao tu, ni kwa ajili hata ya kesho ya walio nyuma yao.
Oh Bwana, katika jina la Yesu. Mungu sana juu yake, Bwana mfalme. Baba, ukainuke upigane na matendo katika jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza wafanikiwe katika jina la Yesu.
Baba, zaidi
Tunatangaza wainuliwe katika jina la Yesu.
wainuliwe zaidi kama na historia kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunatangaza wastawi katika jina la Yesu. Umeona kwamba anasema mtu asiyefaa hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyao.
Ndio
Yaani mtu anasema yule anaringa.
analinga.
Haringi ndugu yangu. Haringi, kuna mahali alijinyima. Uwe mtu wa kujinyima. Wewe unapata tu hela leo, unapata tu hela, mtumishi wa Mungu Samson, unazibugia tu, unazibugia tu.
Ili kesho yako iwe nzuri. Unaona?
Mwenzako ametunza.
Nasema kesho nitapata tena. Hapana.
Biblia imesema weka akiba. Jifunze kuweka akiba kijana.
Mwenye maono ujizuie.
Biblia imesema pasipo maono watu waacha kujizuia. Lakini mtu mwenye maono maana yake anajizuia. Asiye na maono hajizuii.
Hajizuii.
We ni asubuhi mpaka jioni, pisi hiyo imepita imepita, itakula. Biblia imesema kazi zako angalia zisije zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Wewe utakuwa ni mtu wa kufanyia watu kazi tu, watachuma.
Unakuwa mtumwa tena.
Biblia imesema kwa maana nafsi ya mtu iliyo ya thamani, kahaba huiwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani. Kahaba huiwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani. We ni kukaa katisha tu makorokoro, mamichina, mabetting, alafu kesho unataka wewe utunze pesa. Kesho tunaanza, wenzako wanasonga mbele, ni matajiri, wewe hauna kitu, unaanza kuwanyoshea watu Freemason, wengine si wameenda kwa waganga, na wewe si uende. Kama ni rahisi, mbona uende? Kijana, acha ujinga.
Mungu
Natangaza kwa jina la Yesu, maarifa yaliyopotea Tanzania juu ya vijana yarejee tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Yarejee tena, tunayarejesha kwa jina la Yesu.
Maarifa yaliyopotea kwenye taifa letu yarejee tena kwa jina la Yesu.
Oh, maarifa Mungu kwa jina Vijana Bwana akafunguke fahamu zao.
Maana maarifa, mtumishi wa Mungu, yakirudi, najua vijana watamiliki pesa.
Ndio. Sana kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, mtu wa upotovu moyoni mwake, mna upotovu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Ni wachonganishi hao watu, watu ambao hawana bidii ni wachonganishi. Mtumishi wa Mungu, ni kuchonganisha watu tu, Ndio hiyo tu kazi yao.
Kazi yao ni hiyo.
Kwa nini wao wameshindwa? Natangaza kwa jina la Yesu, yoyote aliyepanga mpango mbaya juu ya wenzake wenye bidii, nasema huo mpango hautafanikiwa.
katika jina la Yesu Hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Huo mpango hautafanikiwa. Watafanikiwa katika jina la Yesu, watamiliki katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Tumalizie hapa, anasema hupanda mbegu za magomvi, basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona.
Ndio.
Naam, viko vitu saba. Tuishie hapa. Anasema hivi,